West Pokot County have asked the government to embrace a dialogue to help end conflicts that are being experienced in Kerio Valley region. The leaders who condemned the killings that have been taking place in the area said the shoot to kill order and the ongoing operation would not end the conflict in the region. The leaders, who included West Pokot County Senator John Lonyangapuo, Sigor Member of Parliament Philip Rotino, and the chairman of the Civil Aviation Authority Samuel Poghisio, said the conflicts can be solved through dialogue and not a forceful operation. Let's now cross over live to our reporter Elvis Koskei from Eldoret, who will be speaking to Senator Kipchumba Murkomen to get a number of his views on what he thinks should be done to tackle the issue of insecurity. They will be speaking later on here in the program.
Hatuwezi kubali watu wachore picha mbaya ya Mpokot ati yeye ndio mbaya. Kama Wapokot kama wangekuwa mbaya, wangeishi na kila mtu vile wanaishi hapa. Si mnaishi wote hapa? Kabila yote iko hapa. Hata sasa katika hii si mkutano kuna kabila zote hapa. Kwa hivyo Wakenya mjue ya kwamba Wapokot si adui ya nchi, Wapokot si adui ya Marakwet ama adui ya mtu yeyote. Sisi kwanza, Mheshimiwa Lonyangapuo, Mheshimiwa Rotino na mimi tumesema tutajenga amani kati ya hii makabila yote.
Nimeshikana na yeye. Sisi hapa leo hatusemi sana maneno ya chama. Mimi ni mtu ya Jubilee, yeye mtu ya KANU, lakini kwa sababu ya shida ya Wapokot sisi tuko pamoja.
Mwenye anafikiria sisi ni watu wabaya, huyo mtu apimwe akili kabisa, apimwe kabisa. Kitu ambayo nataka niseme tu ni kwamba tumekuwa jana Baringo, tumeenda kusema pole na kusindikisha wenzetu waliouawa na wakaidi wiki 3 iliyopita. Tukamaliza hiyo mambo jana na tulitangaza kabisa kinakaubaka kwamba watu ya Wapokot, watu ya kaunti hii, wewe ni mkabila gani, wote tunapenda amani. Hata wenzetu ya Baringo wanapenda amani. Lakini ile uchokozi kidogo ilionekana juzi, iliyoletwa na ukame, na hakuna mwanadamu mwenye anaongea na ukame. Ukame ilikuja na wafugaji hupenda kufuga ng'ombe na wanyama wao, na kama kawaida yetu, saa ile shida inakuja kututembelea, tunahamia mahali nyasi iko. Na kwa zaidi ya mwaka 16 tumekuwa na amani tele tele.